Msanii Juma Jux siku ya leo amekutana na mkasa mzito baada tu ya mwanadada alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuzungumza kuhusiana na yeye kuzaa na Juma Jux. Baada tu ya Jux pamoja na Priscilla kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wao Rakim, ambapo Jux pamoja na mke wake wanajua ni mtoto wa kwanza, lakini kumbe nyuma ya pazia kuna mambo mengine ambayo Jux aliwahi kuyafanya hapo nyuma. Alafu kibaya zaidi Juma Jux alimtelekeza huyo mtoto. Sasa huyu dada amezungumza kwa uchungu sana na nitakwenda kukuwekea hapa voice uweze kumsikiliza jinsi gani akiwa anaomba msaada mtoto wake afanyiwe vipimo vya DNA na Juma Jux, alafu Juma Jux akatae sasa majibu ya vipimo vya DNA kwa sababu yeye anadai huyo mtoto ni wa Juma Jux na alishamwambia Juma Jux. Lakini kibaya zaidi huyu dada anadai alishaenda mpaka katika familia ya Juma Jux na kuzungumza na dada yake Juma Jux ambaye ni Fatma, lakini Fatma aliamua kumpotezea huyu dada. Sijui walizungumza nini na kaka yake Juma Jux, wakaamua kumpotezea na kumkaushia kabisa moja kwa moja huyu dada. Sasa huyu dada ameona amekaa kimya kwa muda mrefu sana, na kitu ambacho kinazidi kumuumiza huyu dada ni kuendelea kuona Juma Jux anaelekeza upendo wake wote kwa yule mtoto aliyempata na Priscilla huyu Rakim na kudai kwamba ni mtoto wake wa kwanza. Hicho ndo kitu ambacho kinamuumiza sana huyu dada, kwamba Jux hatambui thamani ya mtoto wake, lakini pia hatoi matumizi, ameamua kumtelekeza yule mtoto moja kwa moja. Lakini ukimwangalia huyu mtoto amefanana sana na huyu mtoto wa Juma Jux Rakim, yani hawatofautiani kabisa. Na huyu mtoto ukiangalia lips zake amefanana sana na Juma Jux, jambo ambalo sidhani kama linahitaji DNA. Lakini moja kati ya jambo ambalo watu wengi wameandika katika comment section baada tu ya hii habari kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, wamekuwa wanadai kwamba huyu mtoto kweli anaweza akawa wa Juma Jux, lakini kwa nini huyu dada amesubiri mpaka Juma Jux anasherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wake ndipo ameanza kuibua mambo kama hayo? Kwa hiyo kwa namna nyingine watu wanafikiri labda huenda huyu dada anatafuta kiki mitandaoni kupitia jina la Juma Jux, kwa sababu ameona Juma Jux kwa sasa hivi ana trend kuhusiana na huyu mtoto wake Rakim. Lakini yote ya yote tukimwangalia huyu mtoto amefanana sana na Juma Jux. Sitaki kupotezea muda wako sana, nataka uweze kumsikiliza huyu dada mwanzo mpaka mwisho, alafu uweze kuweka comment yako hapo chini na useme huyu mtoto ni kweli anaweza akawa Juma Jux kweli au tusubiri vipimo vya DNA. Tumsikilize huyu dada jinsi gani ambavyo amekuwa akilalamika, lakini jambo ambalo limetusababisha tumjue au tuone kwamba huyu dada kweli yuko serious na anachokizungumza anakifahamu. Ameiomba mpaka serikali imsaidie kufanya vipimo vya DNA ili mradi tuathibitishe wazi huyu mtoto ni wa Juma Jux. Ngoja tumsikilize huyu dada alafu uweze kucomment hapo chini ya hii video.
Happy, hebu tuambie, kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Ukweli si wanaofahamu wenyewe, kwani huyo kaka wewe hajui? Si anajua au anajizima data? Unajua muda mwingine tunakaa tunaheshimu kwa sababu mtu tayari ameshakuwa mume wa mtu, pia ni msanii, ana maisha yake ya baadaye, mimi mwenyewe nina maisha yangu ya baadaye, lakini pia mtoto ana future zake za baadaye. Huwezi tu ukamweka mtoto mitandaoni from nowhere kwa ajili eti kwa sababu eti baba amekataa kumhudumia. Mwanangu atakula ninachokula mimi, atasoma kama mimi nilivyosoma. Short and clear. Kama yeye hawezi kuhudumia, kama hawezi kutambua kama alishawahi kuwa na mtoto au kama ana mtoto, basi utakaa unabembeleza uonekane unatafuta kiki.
Happy, isije kuwa unataka kumchafua Jux. Na vipi kuhusiana na DNA, wewe upo tayari?
Mimi niko tayari kufanya DNA na hata Fatma nimwambia niko tayari kufanya DNA. Nikamwambia njoo umchukue mtoto. Sasa sio umchukue, nikamwambia njoo mumchukue mtoto, muende naye popote, hospitali yoyote, mkafanye hiyo DNA. Na hata kama na hata na sasa hivi narudia tena, akitaka kuja kufanya DNA aje na waandishi wa habari kama Doto Magari alivyoenda kufanya nanilii vipimo vya HIV pamoja na waandishi wa habari, na yeye aje na waandishi wa habari tufanye DNA live, majibu yatoke kama sio damu yake.
Usiniambie ndo unajiamini hivyo Happy.
Aje tukafanya DNA na hakuna michezo. Mama Gwajima aisimamie DNA.